Jopo kazi la elimu lililobuniwa naye Rais William Ruto kuangazia mageuzi katika sekta ya elimu leo hii limemkabidhi Rais ripoti ya mwisho ya mapendekezo katika sekta ya elimu. Jopo kazi hilo lililoongozwa naye Raphael Munavu, ambalo lilikuwa limewasilisha mapendekezo yake awali mwezi Disemba mwaka jana kwa rais, limetoa ripoti yake ya mwisho kuhusu mabadiliko wanayopendekeza yatakayotekelezwa kuanzia shule za chekechea hadi vyuo vya elimu ya juu. Alice Diana na taarifa hiyo.
Jopo maalum la watu 47 lililoundwa na Rais William Ruto mnamo Septemba mwaka jana kuangazia mageuzi ya sekta ya elimu limekamilisha kazi yake na kuwasilisha ripoti yake ya mwisho kwa Rais William Ruto katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Nairobi.
Really to enable this,
Timu hiyo inayoongozwa na Profesa Raphael Munavu imetoa mapendekezo kadhaa ikiwemo kukagua mtaala wa CBC ili kupunguza mzigo wa kazi kwa wanafunzi. Akizungumza wakati wa kukabidhi Rais Ruto ripoti hiyo, mwenyekiti wa jopo kazi hilo Profesa Raphael Munavu alimtaka Rais Ruto kuhakikisha mapendekezo hayo yanatekelezwa kwani yanagusia hatua muhimu za elimu humu nchini.
Really to enable these recommendations to move forward. Some of them have already been implemented. I think it is very important to have an advisory committee, a Ministry of Education Reform Implementation, Education Reform Implementation Advisory Committee. And that committee should monitor and evaluate how the recommendations are being implemented and make appropriate recommendations on the way forward.
Kwa upande wake, Rais William Ruto alipongeza timu hiyo akibainisha kuwa wasiwasi wote kuhusu mtaala wa CBC umeshughulikiwa kikamilifu.
I am very proud of this team that creatively, in an innovative way, you went through the motions. It was not easy. There were difficult decisions to be made along the way. You came back to check whether we were aligned, whether we were moving in the right direction. And I am very happy that today the country is no longer restive about CBC because we have addressed all the concerns.
Ruto ameelekeza kwamba mapendekezo ya ripoti hiyo yatekelezwe kikamilifu na ndani ya muda uliopangwa.
Nimewahakikishia ya kwamba mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba mapendekezo yote yaliyopendekezwa tunayatimiza kwa manufaa ya watoto wetu, kwa manufaa ya jamii ya Wakenya na kwa manufaa ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna rasilimali nyingi kama taifa. Rasilimali tulio nayo ya muhimu ni hii ya human capital ama Wakenya wetu, na elimu ndio inatusaidia kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya, wafanyikazi na watu wote wa taifa letu la Kenya wako katika hali ambapo wanaweza kuchangia biashara, kuchangia kazi, kuchangia kutengeneza uchumi na kuendesha taifa letu la Kenya mbele.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ambao walipongeza timu hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii licha ya kukabiliwa na vikwazo hapo mwanzoni.
Your Excellency, again, we want to thank you in a very special way because you were indeed very instrumental in the entire process.
This team has done a good job, and I'm sure that the recommendations they will come up with, if they are implemented, it will sort out the many challenges that we have had in the education sector.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.